Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, wadau wa lugha ya Kiswahili wakemea tabia wa baadhi ya waandishi wa habari kuchanganya Kiswahili na Kiingereza.
Changamoto kubwa inayokumba tasnia ya habari hivi sasa ninavyoiona ni Kiswahili.
Na leo basi Ijumaa, katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunapata ufafanuzi wa methali isemayo mzoea kutwaa kutoa ni vita. Basi ungana nami hadi mwisho wa habari za UN. Naam, ni Ijumaa ya tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi kukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani, jijini New York, hususan nchini Marekani. Na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tutaelekea nchini Tanzania, ambako huko wadau wa idhaa zinazotangaza kwa lugha ya Kiswahili duniani wamekutana kujadili namna ya kuzidi kuitangaza lugha hiyo kwa ufasaha zaidi duniani. Lakini kwanza basi tupate habari kwa ufupi zikiletwa kwako na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesema wakati bei za vyakula duniani zimefikia kiwango cha juu kabisa, WFP ina wasiwasi juu ya athari za vita nchini Ukraine katika uhakika wa upatikanaji wa chakula duniani, hususan maeneo yenye njaa. Mratibu wa WFP nchini Ukraine Jacob Oken amesema Urusi ikiongoza duniani kwa kuuza ngano huku Ukraine ikiwa ya nne. Nchi hizo zina dhima kubwa ya kuhakikisha upatikanaji wa chakula duniani kote, hivyo ni vyema hatua zikaimarishwa, suluhu ipatikane. Mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya binadamu ya kupata maji safi na salama ya kunywa pamoja na huduma za kujisafi, Pedro Arrojo Agudo ametaka kukomeshwa kwa tabia ya kujimilikisha, kuchafua na matumizi ya kupitiliza rasilimali ya maji ardhini ili kulinda haki ya binadamu ya kupata maji na kupunguza hatari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Ametoa kauli hiyo wakati dunia ikijiandaa kuanza maadhimisho ya wiki ya maji juma lijalo. Na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na harakati za kutokomeza ukimwi UNAIDS limepongeza bunge la Zimbabwe kwa hatua ya kufutilia mbali kifungu cha 79 cha sheria za uhalifu ambacho kinaharamisha maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukimwi VVU. Mabadiliko hayo yamo kwenye mswada mpya wa sheria ya ndoa itakayotiwa saini na rais iwe sheria. Wanaharakati walikuwa wanasema kuwa ilikuwa ni vigumu sana kutambua ni nani kamwambukiza nani VVU na pia ilikwamisha watu kwenda kupima VVU. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa habari kwa ufupi. Na hapo baadaye basi utajifunza lugha kupitia ufafanuzi wa methali ya Kiswahili isemayo mzoea kutwaa kutoa ni vita. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa pamoja na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa umewadia wasaa wa mada yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali ni kwamba kwa juma lote hili wadau wa lugha ya Kiswahili wakiwemo wale wa kutoka idhaa zinazotangaza kwa lugha ya Kiswahili duniani na maeneo mengine muhimu katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili wamekutanishwa jijini Arusha nchini Tanzania na Baraza la Kiswahili la Taifa hilo BAKITA, lengo likiwa ni kukuza uzungumzaji wa lugha ya Kiswahili kwa ufasaha. Stella Vuzo wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini Dar es Salaam nchini humo amezungumza na wadau mbalimbali waliohudhuria kongamano hilo, na ndiyo hiyo mada yetu kwa kina kwa siku ya leo. Karibu.
Kwa jina mimi naitwa Victor Elia. Mimi ni mtayarishaji wa vipindi katika shirika la utangazaji Tanzania, ni tunaita kwa Kiswahili cha siku hizi ni mtozi mwandamizi.
Umeguswa vipi na kongamano hili? Labda tuanzie hapo.
Sawa, kongamano hili limenigusa kwa sababu kimekuwa ni kilio cha muda mrefu cha waandishi wa habari kuwa na kongamano linalowakutanisha waandishi wa habari pamoja ili waweze kuzungumzia lugha ya Kiswahili. Utakumbuka kwamba lugha ya Kiswahili ni kama ni nyenzo muhimu sana katika kufikisha taarifa kwa wananchi, na hasa ndio maana hata waandishi mbalimbali wa vitabu wamejaribu kuonyesha kwamba ili uweze kuihudumia vizuri jamii ambayo unaiandikia ukiwa mwandishi wa habari, ni vizuri kuwa mahiri katika lugha hiyo. Sio tu mahiri, lakini pia unahitaji kuwa kuijua hiyo lugha kwa ufasaha, kwa namna ya kuweza kuwasiliana na watu ambao unawaandikia ama unawatangazia hizo habari za Kiswahili. Lakini kingine ambacho kimenifurahisha katika kongamano hili ama katika huu mkutano ni kwamba wadau mbalimbali wameshiriki wakitoka nchi zaidi ya 13. Hicho ni kitendo muhimu sana kwa sababu hapa tutabadilishana uzoefu, tutaonyesha nani anatakiwa kufanya nini, lakini pia kupeana mbinu za kukiendeleza Kiswahili, kwa sababu namna unavyoweza kukiendeleza Kiswahili ni tofauti kati ya Tanzania, Kenya na Uganda, kwa sababu wingi wa watumiaji wa lugha, lakini pia hata watu wanavyoijua lugha ya Kiswahili ni tofauti. Kwa hiyo kongamano hili linatuweka pamoja kwa sababu mada mbalimbali zinawasilishwa na katika mada hizo tunapata mafunzo makubwa sana.
Kitabu chako leo kimezinduliwa, tueleze kidogo kuhusiana na kitabu hiki.
Naam. Asante. Kitabu changu kinahusu Kiswahili na teknolojia katika vyombo vya habari, na kitabu changu kimelenga hasa kuweza kuwashtua watafiti wanaofanya tafiti mbalimbali hasa zinazohusiana na istilahi za habari.
Mimi naitwa Du Zefan, natoka Radio China Kimataifa. Mimi na mwenzangu tunakuja hapa kwa sababu kutokana na mwaliko wa BAKITA, na sisi tuko na ushirikiano mzuri na BAKITA ya Tanzania. Hata ile kongamano la kwanza Radio China Kimataifa, mjumbe wetu pia alikuwa alikwa, na kwa sababu sisi tumefanya Radio China Kimataifa idhaa yetu tumeshakuwa na miaka ya zaidi ya 60.
Kutoka Kenya, tueleze.
Jina langu ni Mathias Momanyi kutoka Kenya. Azma kubwa hapa ni kuwezesha Kiswahili baada ya kupewa nguvu kubwa zaidi katika mataifa mbalimbali ulimwenguni kukizungumza. Mbali na kujishajiisha katika habari, sisi wenyewe kukitangaza Kiswahili, pia tumefika hapa, nimealikwa na BAKITA ili niweze kushirikiana na wenzangu kuwa na ndimi sawa. Tunapozungumza Kiswahili, kuna watu wanatumia istilahi mbalimbali kutegemea na mazingira, kutegemea na pia uelewa wa mwanahabari muhusika.
Mm.
Hivi kwamba tunapofanya vipindi vyetu vya Kiswahili kama sasa hivi kule Kenya nina ramani ya Kiswahili katika Radio Taifa KBC, tutapata kwamba vipindi vile vinakusudia vya Kiswahili kuelimisha. Kwa hivyo tuna wataalamu ambao ni walimu wanatoka katika asasi mbalimbali kuhudhuria kujadili kuhusu Kiswahili.
Mimi naitwa Philip Muyava, natokea redio ya Clouds FM Dar es Salaam, Tanzania.
Unadhani kutakuja wakati ambapo Kiswahili kitakuwa ni lugha mojawapo ya kimataifa inayokubalika kama ilivyokuwa Kifaransa, Kirusi, Kiingereza katika Umoja wa Mataifa,
Mm. Mm. Nafikiri sio kusema kwamba utakuja kufika wakati. Mi naona wakati wenyewe ndio hapa tayari umeshafika, kwa sababu ukiangalia kuna idhaa mbalimbali ambazo zinawakilisha nchi zao, kuna wanazungumza Kiswahili huko, lakini kama vile haitoshi, tunaona hata wanamuziki wengine wa nchi za nje huko, kuna baadhi ya maneno wanatumia ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi nafikiri sio wakati ambao unaokuja kwa sasa kabisa, inaweza ikawa mojawapo wa lugha ambayo inatambulika kimataifa zaidi.
kwamba viongozi wa Kiafrika wataweza kuthubutu kuweza kuzungumza kwa Kiswahili kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa?
Wanaweza kwa sababu tumeshuhudia kwa mfano mathalani hapa nchini Tanzania viongozi wakiwa katika nchi za nje huko wengine wanaongea kwa Kiswahili, kwa hiyo inawapa hamasa na viongozi wengine wa Afrika kuweza nao kuzungumza lugha ya Kiswahili.
Mimi naitwa Dr. Samuel Mwafisi. Changamoto kubwa inayokumba tasnia ya habari hivi sasa ninavyoiona ni Kiswahili English. Ni kitu kimoja ambacho kinanikera sana, kwa sababu wakati nafanya kazi Radio Tanzania miaka ya 70 na 80 tulikuwa haturuhusiwi kabisa kuchanganya Kiingereza na Kiswahili, na tulikuwa tunahakikisha kwamba tunatumia Kiswahili kwa Kiswahili kabisa.
Na tulikuwa tunashirikiana sana na BAKITA ambao walikuwa wanatuletea hiyo sijui mnaita sanifu sijui na nini ya maneno mapya haya. Sasa wahariri ndio walikuwa na majukumu ya kuhakikisha kwamba haya maneno yanatumiwa kama yanavyotakiwa. Lakini sasa naamini kwamba hata wahariri hawana nguvu hiyo ya kuambia maripotazi wao wafanye nini. Kwa hiyo matokeo yake Kiswahili English imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa.
Hatua gani zilikuwa zinachukuliwa iwapo tuseme mwandishi wa habari wa kipindi kile angekuwa amechanganya lugha?
Anaitwa na kuelezwa na mhariri kwa lugha ambayo itabidi asirudie tena.
Kwa hiyo kwa mawazo yako unadhani kuna changamoto kwenye upande wa wahariri?
Ya wahariri wasimamizi. Yakishajulikana hayo halafu wajue. Lakini pia tatizo moja ambalo linajitokeza ni kwamba zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba waandishi wa habari ndio wanawafundisha wananchi lugha fasaha na fasihi. Sasa siku hizi waandishi wa habari wanachukua maneno ya barabarani kule ndio wanaleta kwenye studio kule wanazungumza ili wananchi wachukue. Sasa hapo nadhani tunatofautiana maelekezo ya zamani na sasa.
Labda kwa upande wako ni kweli kwamba waandishi wa habari unadhani wanapokelewa na jamii maneno wanayoyazungumza kwanza?
Jina langu ni Sofia Kesi, nafanya kazi na Clouds Media Group, Dar es Salaam.
Naam, ni kweli maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kila wakati na mara nyingi tuko katika vyombo vya habari tumekuwa tukisikia sisi wenyewe pia ni mashahidi kwamba mtu anaingia katika kipindi atazungumza neno moja la Kiswahili, lakini mwisho wa siku anachanganya neno la Kiingereza. Na si tu kwa waandishi wa habari, lakini pia hata katika mitaa mbalimbali. Tunaona wanafunzi wengi, tunaona vijana wengi mtaani wamekuwa wakichanganya maneno hayo ya Kiswahili na Kiingereza. Wakati mwingine wanachanganya hata watu wengine kutokuelewa. Kwa hivyo bado ni tatizo kubwa sana, na ukizingatia wakati kama huu tunataka kuikuza lugha yetu ya Kiswahili itoke barani Afrika na kwenda zaidi ulimwenguni, ni wakati mwafaka nadhani kukaa na kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukatatua hili tatizo ili kusaidia jamii ielewe Kiswahili chenyewe badala ya kuchanganya na lugha nyingine.
Asante. Mi naitwa Maulid Kambaya. Suala hilo lipo, lakini kwa upande wangu halijanikumba kwa sababu labda kutokana na aina ya vipindi ambavyo nafanya, kwa sababu mimi na majukumu ya kufanya kipindi ambacho kinaelimisha na kueneza lugha ya Kiswahili. Nadhani hiyo imekuwa chachu kwa upande wangu kujitahidi kuzungumza Kiswahili fasaha na kuteua msamiati ambao unaendana na muktadha kwa sehemu husika.
Naam, mimi naitwa Luteni Kanali Gaudentius Gervas Ironda, ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano makao makuu ya jeshi.
Katika masuala ya ulinzi wa amani, labda mnatumiaje swala la au lugha hii ya Kiswahili?
Katika ulinzi wa amani kama ulivyouliza ni sahihi kabisa. Kwanza, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunashiriki katika kulinda amani sehemu mbalimbali duniani. Tuko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuko katika nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, tupo na sehemu nyinginezo mbalimbali. Na kule vijana wetu maofisa na askari wanaolinda amani, Kiswahili imekuwa ni silaha kubwa sana. Imekuwa ni silaha kwa sababu wanatumia Kiswahili kuelewana na mataifa mengine, kuwafundisha mataifa mengine. Naamini usiamini, kila tunapokanyaga lazima tueneze Kiswahili kwa kasi sana. Tunawafundisha Kiswahili ili hata kama kuna changamoto tunaweza kuzipata kiurahisi sana kutoka kwao na tunaweza kuzitatua kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Tunakuwa na siku ya Kiswahili kule, tunakuwa na utamaduni, ngoma za utamaduni za Kitanzania, tunawaelewesha Kiswahili, wanajifunza na wanapenda kwa kweli.
Kwa jina naitwa Innocent Eugene Shio, ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Ethiopia na mwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Afrika na Kamisheni ya Uchumi ya Umoja wa Afrika.
Labda mchango wa AU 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 inapokeaje swala la matumizi ya Kiswahili?
Nafurahi kusema kwamba kimepokelewa vizuri na kwa shangwe kubwa. Na katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali ambao ulifanyika mwezi wa pili mwaka huu kuanzia tarehe 5 na 6 pale Addis Ababa, Tanzania iliingiza ajenda ya Kiswahili kuanza kutumika rasmi kama lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika. Ndiyo, kuna maamuzi ambayo yalishatolewa na wakuu wa nchi na serikali ya kutaka lugha za Afrika zitumike kama lugha ya kazi, na Kiswahili tayari kilishapata baraka za wakuu wa nchi na serikali. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba kilikuwa kijaanza kutumika rasmi kwenye mikutano yote ambayo niseme mikutano rasmi ya wakuu wa nchi, Mawaziri, lile baraza la kudumu la wawakilishi wa kudumu pale Addis Ababa ambayo inaundwa na mabalozi pamoja na taasisi nyingine. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Kiswahili, documents za mikutano hazitoki kwa Kiswahili, bado zinatoka kwa Kiingereza. Kwa hivyo katika mkutano huo Mheshimiwa Rais aliwakilishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, na katika ikiwa ni moja ya ajenda ya nchi yetu kukisukuma Kiswahili, basi Mheshimiwa Rais alitoa mchango wa dola 250,000 kwa ajili ya kuchangia bajeti ya Kiswahili ya Umoja wa Afrika. Lugha ya Kiswahili itakuwa ni nguzo kuelekea utangamano mzima wa bara la Afrika.
Hongera sana wadau wa lugha ya Kiswahili na zaidi ya yote Tanzania kwa mchango huo wa fedha kwa lengo la kukuza lugha ya Kiswahili, na shukrani zaidi kwa Stella Vuzo kwa mahojiano hayo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Mchambuzi wetu Josephat Gitonga huyu ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi nchini Kenya katika kitivo cha tafsiri na ukalimani, anatufafanulia methali isemayo mzoea kutwaa kutoa ni vita.
Hujambo msikilizaji. Methali tuliyonayo leo ni kwamba mzoea kutwaa, kutoa ni vita. Ni methali ambayo inatuashiria kwamba mtu mzoevu wa kupokea kila wakati huwa hana ufahamu wa maana ya kutoa, na akitoa huwa ni mwenye hasira na wakati mwingine huwa ni vita tupu. Yeye huwa anategemea kupokea tu na hatoi, na kwa hivyo huwa ni mchoyo na mtu wa kupenda vya kupewa mno, lakini akiambiwa ama kuombwa kutoa hawezi katu kutoa chochote. Na hao si watu wema kwa jamii. Maisha ya sasa ni ya nipe nikupe kwa ajili ya ushirikiano na kupunguziana mizigo. Kwa hivyo usije ukatamaushwa na mtu ambaye kwake anatoa vita wakati anaombwa kutoa. Asanteni.
Ama hakika mzoea kutwaa kutoa ni vita. Tunakushukuru sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo ambayo ndio inafunga pazia la habari za UN kwa siku ya leo. Basi hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na huko Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN kwa juma zima, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia mwisho mwema wa wiki usiokuwa na mauja.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.